Kiwemo cha hivi majuzi cha Utawala ambacho kinaangazia masuala ya uongozi mbaya humu nchini. Ninayemzungumzia si mwingine mwanamuziki maarufu Juliani. Karibu katika studio zetu.
Asante.
Moja kwa moja kwanza, hichi kitu cha kufanya hivi huwa wafanyaje?
Hiyo ina depend na beat, eh?
Aha.
Na drums zikishika fresh sasa ndio inachemka fresh.
Aha. Hebu kidogo. Eh?
Ah, nahitaji nywele bana. Nahitaji nywele ndio zicheze nayo, unajua.
Basi moja kwa moja wengi wanajiuliza Juliani ni msanii wa nyimbo za Injili ama hip hop ama nyimbo hizi za kidogo za kisasa kisasa ambazo shiriki na dini. Je, wewe ni msanii wa aina gani?
Kabla hata tuanze hiyo nijibu hiyo swali, ni in 2005 niliokoka.
Naam.
Niliokoka 2005 in February. After kuokoka nikapata, nilikuwa na history yangu ya mziki ilikuwa more of zile vitu zinaendelea kwa mazingira yangu, kila kitu inaendelea around me.
Naam.
Unaona, but sasa venye niliokoka now I got a better meaning of what I was supposed to do. I got a mandate of who I'm supposed to be as a Christian.
Naam. Aha.
Hata nilichukua one year off from music just to understand who I am in the music industry.
Mm.
So when I
Kiswahili.
hey, ni ngumu, but Kenya najaribu kusema ni aje is that kila mtu kwa mziki, kila mtu ako na mandate yake.
Aha. Naam.
Kuna wale wako na nyimbo za Sunday, kuna wale watu wako na nyimbo za kila siku ya nini.
Aha. Naam.
So mimi ina depend na wewe. Ukisikia nyimbo zangu wewe amua kama wewe unaona mimi kama mimi si mtu wa gospel, sawa, but at least one of the things you have to understand is that at least I'm speaking the word of God.
Aha. Aha.
Hata kama si venye wewe unadhani it's supposed to be spoken.
Nyimbo yako ya Utawala na Mavolcha, mistari yenye uzito. Je, jambo gani likutia motisha wewe kuandika nyimbo kama hiyo na kuimba vibao kama hivyo?
Actually Utawala ni one of the singles kwa mixtape, inaitwa mixtape ya inaitwa Voter versus Vulture.
Mm. Mhm.
So nilifanya kabla ya elections, na kenye ilifanyika nilienda around different parts ya nchi nikapatana na vijana, and then kenye waliniambia basically ndo niliweka kimistari na ushairi ndio watu wengi waelewe.
Mhm.
So haikuwa tu mimi nimeenda nikakaa chini nikasema hapana, ilikuwa ni more of ni kenye watu walikuwa wanaongea mtaani.
Mhm. Naam.
Yeah.
Mm. Kwa nini Utawala tukimalizia?
Utawala ni sababu ya sisi wa Kenya tunajiona victim sana. Tunaona sisi hatuoni tuna uwezo, hatuoni tukishikana pamoja how we can make this country become whatever it can become.
Mhm. Mhm. Mhm.
It doesn't depend on the government, it doesn't depend on it depends on me individual and getting together with watu wengine ili tuendeleze.
Mhm. Kwa haraka sana, mistari miwili mitatu kutoka kibao chako Utawala. Chorus basi.
Alright. Hey,
Nitasimama. Ha?
okay. Wacha niimbe wimbo nyingine, nimesahau, umenipata off guard.
Ah, sawa haya. Naam.
Nimesahau lyrics zangu kwa TV.
Ndio usitie wasiwasi, unajua TV inakuja na pressure.
Hey,
Haya, mtazamaji, basi Juliani huyo lyrics zimempotea kidogo, lakini simlaumu, maana katika runinga kuna pressure hapa na makamera kila mahali.
bana.
Lakini Juliani, asante sana kujiunga nasi katika studio zetu.
Asante. Asante.
Na moja kwa moja mtazamaji, basi kwa muda.